Mimi nishailogwa kipindi ambacho sio Aunty Lulu. Nipo nasoma.
Wakati uko Mbeya.
Nilikuwa kabisa nimetupiwa kabisa pepo la kutojitambua.
Ambalo lilikuwa linakufanya unafanya
Ninapenda kwenda kulala chooni msikitini chooni tu. Nimeenda jela mimi nimekaa miezi 6.
Kosa lilikuwa ni
Anakufa Shalo milionea, mimi niko jela. Kule mamangu ndo anakata roho ananiita. Mamangu anakufa, baba ananiambia msimwambie Nuru asije kumzika mama yake. Nafika Mbeya naambiwa mimi nimemuua mama yangu.
pole. Pole.
Nilienda nilipiga magoti kwa baba nikamwambia mbona umeniharibia maisha yangu? Tatu anakuja mwanamke wa baba pale nyumbani, tukiwa tumemzika mama.
Mwana.
Akilewa anaongea kabisa. Mimi ndo maana nimuua mama yenu kwa sababu nilimchoka.
Kama ukiona njia unayopita kwenye maisha haikufai, basi hauna haja ya kuendelea kuipita hiyo njia kwa sababu unapoteza muda wako. Umri unaenda, lakini hivyo unavyovifanya vitakupa faida kweli? Unajiona kabisa wewe ni binti mdogo, unatafuta maisha na unatafuta kwa njia ambayo sio sahihi. Unaona kabisa unakosea na bado umebaki hapo hapo. Are you okay? Are you okay? So mi napenda sana kukutana na watu ambao wameamua kubadilika, unajua eh? Kuna ngoma moja Justin Bieber anaimba inaitwa Changes. I'm going through changes. Ukisikiliza ile ngoma, ukifuatilia lyrics zake utaelewa kwamba changes zinahitajika kwa kila mtu, na hiki ndicho kilichomkuta Aunty Lulu, binti mdogo kabisa ambaye anajitafuta, dada wa mjini hapa, anajitafuta, ameamua kumgeukia Mungu kwa sababu ameona kabisa zile njia alizokuwa anapita hazikuwa sahihi. Je, hazikuwa sahihi kwa namna gani? Si mimi, yeye ndo anajua namna gani ambavyo alikuwa anafanya na akaona kabisa sio sahihi. Karibu sana, mimi naitwa Sarafina Jerry bana, na niko na Aunty Lulu leo. Nataka tupe story kidogo kuhusiana na maisha yake. Sasa hivi ameokoka, yes. Anasali kanisa la Masanja Mkandamizaji. Ilikuwaje mpaka akafika kanisani kwa Masanja? Ilikuwaje mpaka akaamua kubadilika na kuokoka? Basi hapa hapa atatuambia. Mimi niko na Golden Bag, wananipa nguvu kubwa na ya kutosha hapa kwa ajili ya kukupa story zote. Make sure unapata kinywaji chako ikifika jioni kwa sababu ni salama, kimepimwa na TBS, kiko salama kabisa. So make sure unapata kinywaji chako kizuri kabisa. Lakini pia niko na Webline Computers pamoja na Mtash Motors. Aunty Lulu.
Shalom.
Najibu shalom ya?
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe.
Shalom, shalom. Milele amina. Ni sawa?
Ni sawa.
Okay. Karibu sana.
Asante sana.
Si mara ya kwanza mimi na wewe kukutana, lakini ni mara ya kwanza kufika studio ya? Karibu sana.
Asante.
Nimependa look yako leo. Inaitwaje hiyo?
Bwana mimi sijui.
Okay, hivi Aunty Lulu ni nani kwa mtu ambaye amfahamu, labda anajua tu Aunty Lulu, na uhakika wazazi wako hawakukupa jina la Aunty Lulu. Una jina lako, sijui kama ndo Lulu au kuna lingine.
Lulu.
Lulu
Lulu na Nuru.
na Nuru.
Kwa sababu mimi siku nilozaliwa
Nisogelee mic hapo.
mimi ilizaliwa siku ambayo mwezi ndo unachomoza. Kwa hiyo ukawa kuna bishani ya jina, baba akachagua Lulu, mama akachagua Nuru. Baba alichagua kwamba king'acho, mama akachagua Nuru mwanga. Kwa hiyo nikakuwa na majina yote. Kuanzia shule ya msingi walikuwa wananitambua kwa jina la Nuru. Sekondari nikataka nitumie Lulu. Mimi nikaa nimelipenda Lulu kuliko Nuru.
Okay. Na wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mbeya na Songea.
Mbeya na Songea.
Mimi ni Mngoni lakini nimezaliwa Mbeya, nimekulia Mbeya.
Mbeya sehemu gani?
Soweto.
Soweto. Okay, that's my city. Soweto. So umesoma Mwenge au wapi?
Nimesoma Lioto.
Lioto.
Unajua?
Lioto ni kule juu.
Kule juu.
Okay. Kwa mtu ambaye hafahamu tunachokizungumza hapa, story ya Aunty Lulu mpaka anaokoka, anaamua kumjua Yesu kiundani kabisa na kuamua kuanza kuhudhuria ibada na sio club, ilikuwaje?
Ni wewe na Mungu wako. Yaani kuna namna inabidi uangalie Mungu wapi amekutoa, wapi amekupitisha, wapi unaenda, sawa? Kwa hiyo ukikaa, hata mtu ambaye ananiangalia, ukikaa ukitafakari kwamba kuna watu ambao walikuwa ni wema, kuna wachungaji, kuna mashehe, kuna maustazi, safi kabisa wanamtumikia Mungu, lakini leo hawapo duniani. Wewe ni nani mpaka Mungu amekuacha? Una makusudi naye. Mungu amekupitisha wapi? Unajua kila mtu ana magano yake, ana mapito aliyopita. Tunaweza tukaongea kwenye media baadhi ya vitu, lakini kuna vingine tusiviongee.
Okay.
Ni siri zetu sisi na sisi Mungu ambaye amefanya nini? Ametupitisha huko. Kwa hiyo mimi ambacho naonaga kwa Mungu wangu, mimi hakunitoa chini. Yaani mimi Mungu katika watu ambao labda mimi alinitoa chini kwenye shimo kubwa, yani alinichimba kwenye matope mengi. Kwa hiyo Mimi vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza ni ile nikifikiria kwa nini nafanya hivi lakini Mungu ananiacha mimi hai. Ukiangalia kizazi ambacho tupo sasa ni kizazi cha nyoka. Sio sahihi kabisa wala sio salama. Yaani hakina usalama wote, tofauti na tunavyokuwa kuanzia huko 98, 97 na saizi tulipo ni tofauti.
Okay.
Kwa hiyo ukijua dunia ambayo tupo bila Mungu huwezi. Kuna mambo ambayo tunayapitia bila Mungu hautoboi. Sawa? Kwa hiyo hivi vitu vina mwisho, unajiuliza mimi nikifa leo nitaenda wapi?
Sahihi.
Kwa Mungu wangu nitasimama nitasema nilifanya nini? Nilikuwa nafanya vitu vya aina gani? Umeelewa? Kifo tunatembea nacho. Kufumba na kufumbua vupo haupo. Au kwa sisi Wakristo wanakwambia, tunasema sio nakwambia siku za mwisho zimefika, kwa sababu vitu vyote vilivyotabiriwa kwenye Biblia tunaviona.
Okay.
Sasa Yesu leo anarudi au Mungu leo anarudi kuwachukua watu wake. Wewe amekukuta wapi, unafanya nini?
Okay.
Kati Mungu alivyotuumba alituumba kwamba tumtumikie yeye.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo mimi binafsi Mungu pia amenipitisha kwenye vitu vingi vigumu, sawa? Kwa hiyo hata watu ambao wapo wanakuona, mfano kuna kipindi kuna sehemu ambako mimi kiakili ya kibinadamu nilifika nikajiona nimefika, lakini watu wengine hata wewe pengine ukaona nidharau, dada aina gani, mbona anaongea mtandaoni? Wewe pale ulikuwa unanidharau, unanichukulia ni mtu ambaye chizi, anaongea mtandaoni, yuko hivi anagombana na watu, anafanya fanya hivi. Lakini mimi kwa akili yangu ya kibinadamu niliona pale ndo nimefika, kwa sababu najua Mungu alikonitoa mpaka hapa ananipa riziki.
Okay.
Sawa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo bado tena huyu Mungu unataka kumjua Mungu alivyo mkubwa, tena akanitoa kwenye ile ambayo mimi nilikuwa najiona nimefika, akanipeleka sehemu ambako ni salama.
Natamani uniambie moment ambayo wewe uliamua kwamba ushawaza kwamba Mungu amenitoa matopeni na nini, ukaamua sasa niiweke wazi, mimi naokoka, naenda zangu kanisani na watu wanione, wakunifuata wanifuate. Ilikuwa ni lini?
Mimi kwanza nimepita vita vingi vikubwa sana, hasa vya kifamilia. Sawa?
Weka pochi pale.
Mimi mnayeniona hivi, pocha yangu kama uganga, ninapopenda kuishika. Mimi mnayeniona hivi, nilishai kuwaga nahesabiwaga siku za kufa mimi hapa.
Na nani?
Yaani unajua kwenye mimi nishapitiaga situation ya watu wanasema waamini uchawi, lakini mimi kwa sababu ushanipata naamini. Mimi nishailogwa kipindi ambacho sio Aunty Lulu. Nipo nasoma.
Wakati uko Mbeya.
Nilikuwa kabisa nimetupiwa kabisa pepo la kutojitambua.
Ambalo lilikuwa linakufanya unafanya nini?
Ninapenda kwenda kulala chooni msikitini chooni tu. Sawa, hicho cha kwanza. Ninapenda kwenda kulala kwenye yale majumba mabovu, mapagala, ambayo tunaita mapagala. Sawa. Mamangu alikuwa mlokole, nikikaa hivi naona kama ananichoma. Umeelewa? Mimi ninapenda nguo za kuvaa za manyoka nyoka.
Za manyoka nyoka kwa nini?
Yaani kwa mfano labda upende nguo ya chatu, ya nyoka nyoka.
Kama vitu unaviabudu.
Nilikuwa napenda yani nikigombana na mtu nimng'ate nihakikishe nimetoa damu, niilambe ile damu yake. Yaani hichi ndio kitu cha kwanza nakiongea hapa leo. Umeelewa?
Okay. That's bad.
Nilikuwa yani na vitu vya ajabu. Lakini nilikopo sijui kwa nini napitia vile. Mpaka siku ambayo mimi mwenyewe mamangu ananipiga, nikamwambia mama unanipiga unanionea. Kumbe ni Mungu alikuwa anataka anikomboe, nilopoke anikomboe. Unanipiga unanionea, mimi sio mimi, shuleni sipendi kwenda. Nikamwambia mimi mama, kuna mtu ananiambia sio anataka nimtajirishe, sio mali zake, sio atanichukua atafanya nini. Nikalopoka tu. Nikamface mpaka mtu mwenyewe. Mama akanichukua akaniombea, nikaja nadondoka kabisa, mapepo anasema itakiwa mimi nife, nishanunuliwa hadi sanda. Umeelewa? Na hadi babangu alifumbwa, kumbe babangu alienda kuangaikia mambo yake akafumbwa. Siku fulani lete sanda, fanya hivi, hichi kitu kampe mtoto atumie. Babangu mimi alitaga sabuni naogea, kumbe hajui ile sabuni ni milango mibaya ya kipepo, sio sabuni za kawaida.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nilivyopitia kwenye hizo moment, mimi nilivyokuja kupona, mimi mwenyewe niliondoka nyumbani kwetu na miaka 14. Nikaenda kujitafuta mbali na nyumbani, hata wazazi wangu hawajui niko wapi. Walinitafuta kwenye maredio mpaka akabidi mamangu aanze kulia msiba. Kila siku siku anaombea marehemu. Anajua baba nishakufaga. Sawa. Kipindi hicho mimi tayari niko jela, yani katika kutafuta kwa maisha nimepata situation ngumu.
Uliwahi kwenda jela?
Nimeenda jela mimi nimekaa miezi 6.
Kosa lilikuwa nini?
Anakufa Shalo milionea, mimi niko jela.
Kosa lilikuwa nini?
Kosa yani ile kopo ni kosa tu ile, unajua kwenye saizi nimejifunza kwamba kwenye ubinadamu ogopa majibizano. Majibizano huwa yanaleta ugomvi. Sawa.
Kweli.
Kwa mimi nilishadajaga tu majibizano na mtu, nikapampisha sasa ameniuzi. Nitapigana naye, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. Nikaenda kuhadisia watu wengine kama watu wengine wanabifu naye, wakaenda wakamzuru, wakamuumiza umiza na kisu, na mimi nikawa ni mtumiwa wa kwanza.
Ukaonekana ni wewe.
Kwa hiyo nishaienda jela, wazazi wangu hawajui niko wapi.
Sawa sawa.
Lakini huyu Mungu tena akanipitisha siku ya hukumu, mtu alijitokeza simjui, akanilipia dhamana. Huyu mtoto ni mdogo, akanilipia dhamana. Nikaanza maisha yangu mengine. Kwa hiyo katika maisha yangu nikaa pia napita kwenye yale mateso ya kiume, binti mwenye miaka 14 kujipambania mwenyewe ni ngumu. Alafu mimi tulikuwa tuelewani na baba, kwa hiyo hawezi kunisupport chochote kile.
Okay.
Kwa hiyo nishai mpaka nikawa naambiaga watu mimi sina wazazi, nishakufaga nenda Iringa kwa nafanya makazi, mimi sina wazazi. Naishi maisha.
Kazi za ndani.
Sijafanyaga kazi ndani, kwa nasajiligi laini mimi natembea barabarani.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo nishafanyaga vitu vingi tu.
Sasa
Kwa hiyo ilifika Mungu unapopita kwenye hivyo vitu kuna situation ambazo unakutana nazo, Mungu anakuepusha. Sawa. Na kilichonifanya mimi leo nikasema sasa Mbali na vile, kwani nilikuwa sivikumbuki hivyo mwanzoni? Si nilikuwa navikumbuka.
Ulikuwa unavikumbuka.
Kilichonifanya mimi mamangu amekufa mwaka jana mwezi wa 10, hajatimiza bado mwaka.
Pole sana. Pole sana.
Siku ambayo mamangu anaumwa alikuwa ananiambia, umeona mimi hapa naumwa sina hata nguvu za kujiombea. Wewe nakwambia kila siku okoka utaki, hauwezi hata kuniombea. Sawa? Kwa ni napigiwa simu mimi niko Dar, mama anaumwa ghafla, nafika tu jana nimeongea naye, nafika tu ghafla mtu hawezi kuongea, hawezi kutembea, afu ni mlokole. Sio unanielewa? Ghafla tu ni kufumba na kufumbua, mtu atembei aongee hapo.
Hiyo ni mwezi wangapi tunazungumza?
Mwaka jana mwezi wa 9 mama ndo ameanza kuumwa. Kaumwa wiki 2 tu. Mimi nimefika Mbeya, nimemuuguza mama wiki moja, nikawa nimechoka kwenye kiakili ya kibinadamu. Hiyo namwomba Mungu kila siku nisamee. Nikamwambia, niliongea kwa sauti nikamwambia, unajua kuna vitu napitia mpaka namkufuru hadi Mungu. Nikamwambia, yani niliongea kwa sauti nikamwambia, wewe Mungu, basi kama huwezi kumponya mamangu muue basi, mchukue.
Hapo ulikuwa peke yako?
Nipo na ndugu zangu lakini mimi ndo wa kike.
Ah, yani hapo unavyoongea hivyo.
Niliongea kwa sauti hospitali nje.
Ah, okay.
Nikapigana hadi na madokta, nimekunjana nao. Nikaa nimepagawa.
Una hasira sana?
Mimi nilikuwa na hasira, sasa hivi nimebadilika. Nilikuwa ni titi for tati, mafuta hata hapo hapo nawaka. Kwa hiyo nilipigana na madokta nikamwambia Mungu basi muue, nikajikuta mpaka muda mwingine nakufua. Sasa unamwacha mtu wa nini? Mtu anakutumikia, yani nikawa naumia mpaka nakufuru. Sawa? Nikifika hospitali namwangalia mama analia. Mama anani, sasa akipata bahati ya kuongea kunyanyua mdomo, anasema unalia, unaruhusu nishinde shetani ashinde vita. Baada ya kuomba unalia. Kwa nini unamruhusu shetani? Ananiambia hivyo, kwa nini unamruhusu shetani? Mimi sifi, wewe niombee, umeelewa? Nikamwambia mama hapana. Mimi nikaa kumuona sasa bora hata apumzike. Sasa kitu ambacho kikaja kuniuma, mamangu mpaka anakufa anapenda kuniambia mimi uliko siko sahihi. Hautofanikiwa, utapata ndio pesa. Na nikaa naishi maisha feki. Nyinyi mlikuwa mnaona mimi mtandaoni vile napigana, lakini mamangu hajui. Siku nilimwambia mdogo wangu usimdownloadie Instagram. Yeye anajua mimi nasali huko da.
Walai.
Nilikuwa namfekia hivyo ili nimfurahishe asijisikie nini, kwa sababu kwenye kukuaji nilimsumbua.
Kweli?
Nimekuwa mkubwa, mamangu asijisikie vibaya. Kwa hiyo nikaa namfekia mama, nimetoka ibadani hata sijaenda, pengine nipo klabu na mute simu yangu asubuhi natoka, namwambia mama nipo naenda kwenye mkesha wa maombi, namdanganya.
Wa maombi.
Mungu akubariki mwanangu, mmejifunza nini? Kwa sababu naijua Biblia kidogo, naanza kumtajia mafungu ambayo nayajua. Kumbe sijaenda kanisani. Lakini kitu ambacho mimi kilikuja kunipitisha kwenye wakati mgumu ni mimi mamangu anaumwa, amepata tu nafuu tu ya kuongea. Aliongea kitu, unajua mgonjwa anaweza kukukwaza. Mimi nikakwazika, nikamwacha anaumwa. Hawezi kutembea, nikaondoka, nikapanda gari ya usiku nikarudi Dar.
Aliongea nini ambacho kilikukwaza?
Alikuwa tu baba alikuwa anamsema kakangu ana tabia ya kuzaa na wanawake tofauti tofauti, ana watoto wengi afu anabadilisha wanawake, baba hapendi tabia. Akawa anamsema mimi nimechoka, una tabia za ajabu, hata mwenyewe sijafanya hivyo. Mimi nikamwambia afu tena alifanya hivyo, mama akaniambia na wewe mbea, kwani unamsemelea mwenzako? Sasa akaniambia umezidisha leo mbea. Nikamwambia mama hujai nipendaga, nikamjibu hujai nipendaga, unajua mtoto kwa Gazba. Hujai nipendaga mimi, hujai nipa mtaji ulimpa kaka. Nilikupa sina, nikamwambia basi mimi naondoka, ondoka. Nikaondoka. Sikujua kwamba yani kile kibinadamu, nikajua kama mama atapona. Alafu sikujua kwamba yani
Utakuja kuomba msamaha mbele ukaamini.
kwa hiyo mimi nikamwacha vile, nikaondoka. Nimefika kwenye gari, nishapanda gari, nimefika Morogoro, leo inaniambia nimwacha mama anaumwa. Nafika huko na mota anakufa. Nikampigia baba. Kanikatia simu. Nikampigia mdogo wangu akasema, dada, hali ya mama mbaya afu anakuita wewe tokea jana. Nikapitia wakati mgumu. Nikaenda baa nikalewa sana. Mpaka asubuhi nikalewa nini. Kesho yake tena nikamkia tena baa, afu usiku wake sasa roho ndio ikaanza kuniuma inabana. Nikajikuta tumempigia mtu akoga mwanamke mwenzangu huko kwa mwanaume ambaye nilikuwa na date naye, na mtukana, nina hasira, sijui nina hasira za vipi.
Unatafuta kwa kuziangushia.
Kumbe kule mamangu ndo anakata roho ananiita. Mamangu anakufa, baba ananiambia msimwambie Nuru asije kumzika mama yake. Si alimwacha wakati mgonjwa. Wakakaa ndugu wote hamna kumwambia. Sawa? Mimi tu nikaota, nilivyoota nikapanda gari mimi mwenyewe. Niko njiani naanza kutoa meseji na majirani zangu. Mama amefariki, lakini ukija huku usisikize maneno, wewe mzike mamako. Watu wanakuongelea wengi, wengine wanasema unajiuza dawa, umemwacha mama yako, wengine wanasema umemuua. Nafika Mbeya naambiwa mimi nimemuua mama yangu.
Pole. Pole. Kwa baadhi ya ndugu wamekununia mpaka sasa hivi.
No, bibi yangu ananielewa kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa nasimama na mama. Mama ni mwanamke ambaye amekufa na mateso mengi sana.
Pole sana.
Yaani kuna vitu ambavyo amekufa ni vidonda vya tumbo, lakini alikufa alivyosababishwa na huyu ambaye anasema nimemuua. Amekufa ni mwanamke mwenye mateso afu mwenye siri. Anaumia, ndio inamtesa, lakini kwa sababu ni mlokole na ni kiongozi, alikuwa sehemu mkubwa tu Mbeya, anasema siwezi kufa nimtukane, siwezi kuacha ndoa nimtukanishe Yesu wangu. Kwa mimi nitaendelea papa. Kwa hiyo ile ndio ikamletea yeye kuteseka mpaka anakuja na kufa. Kwa hiyo ndugu akawa anaelewa kabisa kwamba ndugu upande wa mama anajua leo muua mtoto wetu ni nani?
Mume wake.
Mume wake. Lakini yeye akajenga chuki hadi kila bibi. Nafika msibani hamna mtu anayenipokea. Nilienda nilipiga magoti kwa baba nikamwambia, mbona umeniharibia maisha yangu? Mpaka mimi sasa naishi maisha uchokolao, unatembelea magari, una hela. Alafu wewe mwenyewe tena unaambia watu kwamba mimi nimemuua mama, mimi naweza kumuua mama. Nishakwambia sitaki umzike mke wangu, wewe ndio mke wangu na hapa ndio kwangu, sitaki umzike. Nilimlalia chini, nilala hivi chini nikamlalia hivi kwenye miguu nikamwomba msamaha ili nimalize kumzika nani?
Mama.
Mama yangu. Lakini nilikuwa na mateso, kwa nini nilimwacha mama anaumwa? Na bibi ananihadisia, mama yako anakuita muda wote, Nuru mwanangu Nuru. Na mama akasema mimi nikifa najua wewe ndio utasimama kama mama, ndio kidogo una akili na una huruma. Sina mtu mwingine. Sawa?
Ndio maana alikuwa anakuita mwishoni.
Anasema mamako anakuita, sijui unataka kuambia nini. Na kumbe mamangu angeniambiaga vitu vingi, tumezulumiwa vitu vyake vingi, tumezulumiwa kuanzia gari, kila kitu cha kwake tumezulumiwa. Kwa hiyo mimi sijaangalia vile vitu, nimeangalia mamangu nimempoteza basi, nishapoteza kila kitu. Nilipitia nyakati mgumu msibani, wachungaji wakaniita wakaniambia kwa nini ulifanya hivyo? Nikamwambia nilikuwa na hasira. Sawa? Kwa sababu pia mimi hata kipindi baba akinifukuza nyumbani mama alikuwa asimami kunitetea. Anakuwa yani anamteteaga sana ni kaka. Hata nikipitia nyakati ngumu nalazwa hospitali.
Kwa ulikuwa unaamini hakupendi?
Nilikuwa naamini anipendi. Nikilazwa hospitali namwambia mama nimelazwa, anasema "Eh bwana," anakata simu. Nilikuwa kwa hiyo nahisi anipendi, anampenda kaka, anampenda. Mbona mimi sijamuonyesha mwanaume hata mmoja, lakini kaka anamuonyesha wanawake na hajaimkasirika.
Anawakubali wote.
Alikuwa hakubali ila hajaimsusa. Ila mimi nikifanya kosa moja linakuwa linakaa hivi. Kwa hiyo nikaa nahisi sipendi. Wakaniambia basi umesameka. Nikapitia nyakati ngumu pale pale lakini tuko msibani. Alitokea mtu sio alitokea wapi, mbele ya viongozi tuli alikuwepo. Walikuwepo viongozi wengi wa bunge, madiwani. Wapo, alitokea mtu alichukua kipaza sauti akasema, akamwambia babangu mimi, Mapunda mke wako uliokuwa unamtesa anakufa na siri zako, huyu hapa hajaenda kuzikwa. Tabia kunyanyasa watoto na kuwafukuza, mtoto anaishi kwa damu, maisha ya kichokolaa, uona pesa, uache, lea watoto wako. Mke amekuachia watoto watatu walee. Baba akatugeukia akasema, umeona nilichosemwa? Sasa mkimaliza kuzika muondoke nyumbani kwangu. Mimi nawanyanyasa nyie, mimi nawaambia watu mimi nawanyanyasa.
Kwa nini?
Akajua yule mtu mimi nimemfuata nimemwambia. Kumbe yule mtu ndugu wake upande wa mama amemuita, amefanya nini? Wamemwambia. Tumetoka tu kuzika tunaambiwa, haya fungasheni ondokeni. Wananifuata mimi watu, twendeni kwenye matambiko, mama yenu alikuwa mtu wa kichifu. Tunachagua mtoto mmoja. Mimi nikamwambia mamangu alikuwa mlokole, siwezi kuzika, siwezi kwenda kwenye matambiko. Nikachaguliwa mimi niende kwenye matambiko huko nikalale kwenye majoka. Nikasema siendi. Baba nenda nini na huyo mimi ndo simtaki humu ndani. Wakanichukua mimi wakanipeleka mpaka Kyela.
Babako ni kiongozi kule?
Sio kiongozi, anaishi Malawi ila Mbeya tu anakaa. Anafanya biashara zake Malawi. Mama ndo alikuwa kiongozi wa CCM, katibu.
Okay.
Nenda naye mimi ndo simtaki. Mimi kakangu akaniambia sikiza mdogo wangu, mimi nakuaminia. Fika kule wachinjie goma tambiko. Mimi nakuaminia wewe mkorofi. Nikienda mimi mpole mdhaifu, nitatambika afu mama hapendi hicho kitu. Mimi nikafika mpaka Kyela nikagomea tambiko, nikarudi baba anasema, "Nyie ondokeni tu msiba tumemaliza." Siku ya tatu anakuja mwanamke wa baba pale nyumbani, tukiwa tumemzika mama.
Mwanamke yake mdogo.
Mwanamke wake anatuletea makreti ya bia. Nikamwambia huwezi kuingia ndani nyumbani ya kirokole. Baba akaenda akachukua mganga Malawi, mimi mke wangu hajafa nataka tumrudishe. Mimi nikagoma chanjo na mdogo wangu akagoma chanjo. Akasema sitomsomesha mtu. Mimi na mdogo wangu wote. Mdogo wangu alikuwa ndo amemaliza form 4 sasa nakaa naye. Akafukuzwa na yeye na mimi tukaondoka hata wiki mbili za msiba bado. Tukarudi da. Mungu alivolani mimi niliingia kwenye maombi, mamangu hawezi kuuliwa, yule ni mlokole. Kaenda makaburini kule, wakapigwa shoti, mganga wake akakimbia. Kwa tokea hapo nikaa na vita kubwa, naambiwa sijui mimi mchawi, sijui naenda kushindana na baba, naenda kwa waganga, sijui mara anasema mtu aliyomuua mama ana nguvu nyingi. Kwa hiyo nikaa napitia mara nimemuua mimi, mara mtu aliyemuua mama ana nguvu nyingi, yeye za kichawi, kwa nini mganga amepigwa shoti? Wanasahau kwamba yule alikuwa na Mungu na apendi hayo mambo. Kwa hiyo tokea alivyokufa mamangu nimekuwa ni mtu tokea mwaka jana ni mtu ambaye anaishi kwenye mateso makubwa. Ndugu wote walitutenga baada ya baba kuwatukana, aliwatukana ndugu upande wa mama. Wote wakaja wakajikataa. Wote kuanzia wajomba mpaka leo wajusi tunaendeleaje hata kutuambia watoto wetu mama wamekufa amewacha niwapigie. Mdogo wangu aenda kushinda kulala kwenye makaburi, alitoroka kudaa, kaenda Mbeya analala kaburini kwa mama. Nikimpigia dada mimi nipo makaburini kwa mama nimechoka tu mateso, natamani hata nilale naye. Kwa hiyo tukawa tunapitia mambo magumu na kesho unakuta gari la mamako anatembelea mwanamke mwingine. Kesho kutwa unakuta hichi, mara anakuambia nataka nioe baba, hujamaliza hata miezi 6. Akilewa anaongea kabisa. Mimi ndio maana nimuoa mama yenu kwa sababu nilimchoka.
Okay, so baba yenu sometimes anasema kama yeye mwenyewe ndo alimuua.
Anasema akiwa amelewa, nilimoverdose dawa na tatizo la mama hospitali ambalo lilionekana ameoverdosiwa dawa. Alikuwa anaumwa vidonda vya tumbo, lakini dawa zimezidi mwilini. Ndio inawezekana amletea asikii vizuri, hapati kumbukumbu, hafanyi chochote. Umeelewa? Na akana anasema mimi nikitaka kumfukuza nimemchoka anang'ang'ania, mimi nikamwekea madawa akilewa. Mdogo wangu ananipiga na sauti, ona anavyoongea dada anatupa hadi malana. Mimi nilichoka kusikia yale. Nikafika hatua nikasema huyu sasa naanza kupambana naye. Sawa?
Nikaa natukana naye sana, baadaye ikafika hatua ananitishia hadi mimi kuniua, akanifungulia mimi kesi Mbeya, akanifungulia kesi kwamba anatishia kumuua ili nilisi mali zake. Akamfungulia na kakangu. Akawa anaonga hela mpaka wanakuja wanachukuliwa dogo zangu na kaka wanatupwa nje. Kwa hiyo nilivyokuwa napitia hizo nyakati ngumu ngumu, mimi nikaa nalewa tu. Mdogo wangu ananiambia dada, yeye ndo ananihukumu. Sasa dada, mama alikuwa ameokoka. Wewe ndo mkubwa, kaka usimtegemee, kaka ni mdhaifu, kaka ni wa kulialia. Kwa nini wewe usiokoke na wewe unatuombea hivi vita hatuviwezi? Ananiambia hivyo, umeelewa? Tunashindana naye, ana hela afu ana nguvu zake zingine.
Za giza.
Ehe. Ana hela na nguvu zake zingine. Dada, mimi baba amenishikia kisu, alimshikia kisu mtu alikuwa anataka kumchinja, watu wakamsaidia. Alivyotoroka huko kwangu, akawa anataka yeye akae pale anapokaa mama yake, alipofia mama yake anataka akae pale. Nikamwambia ndo siku nikapanic, nikamtumia baba message, wewe mzee, nitakuja nikuue kwa mikono yangu. Kwa kile ambacho nilifikia kweli ningeweza bila Mungu. Kwa sababu mimi binafsi nilipanga naenda Mbeya nachoma ile nyumba moto kwa akili yangu. Au naenda hata nimkute hata nimchome kisu, yani akili yangu ilichoka. Kwanza nasikia ameniwia mama, analopoka. Ananitangazia kwa watu vibaya. Anatupa mateso, yaani hata hatujasahau msiba mama anatupa mateso. Kwa nini? Nikaanza na siku na mama nikasema kuanzia leo mimi nikoga sio malaya, nitakuwa malaya, nitakuwa mlevi, nitakuwa nafanya vitu vya ajabu kuanzia leo. Kwa hiyo nilipitia mpaka mara mwisho juzi nikaingia kwenye vita vya mwili na yeye, nikamwambia mimi nitakuwa kwa mikono yangu. Akanipigia simu, wewe huwezi kuniweza, mimi naweza kukua popote ulipo na muda wowote.
That's bad.
Kwa hiyo alivyoniambia hivyo mimi tukaishia tu kutokana na nilivyoona amenitukana matusi alioniuma mpaka ya mamangu. Tupana mama yenu mjinga amekufa. Nilivyoumia nikasema usimuonyeshe kwamba nimeumia nilo tusi. Nikamgeuzia kipigo kikubwa nikamwambia, halafu wewe mzee sikiza nikwambie kitu. Mamangu alikuwa anakuhifadhi wewe. Wewe una kizazi, sisi sio watoto wako. Akakupa wewe na sisi tunakulindia heshima kama mama kabla ya kufa alituambia kwamba sio baba yetu. Lakini hautuheshimu.
Lakini hakuwahi kuambia hivyo.
Hajawahi na ni baba yetu. Ila nilitaka kumuumiza naye afanye nini? Ajue mimi naumia vipi.
Aumie.
Alivyotamkiwa hivyo akasema nilikuwa nataka ulisi nyumba. Sasa utolisi nyumba. Nikamwambia hiyo nyumba jeneza. Nikabidi tu nimuumize na yeye. Yule gari yako nyono unatembea nayo ni jeneza, maana kila siku unapata maajali. Kila siku unapata ajali, unafanya nini, una mambo ya ajabu. Christmas umeita, wamepanga mstari wanawake zake anagawa mafuta mchele. Napata habari mimi nipo huko. Nikamwambia una laana, utakufa kama mbwa namna ya kukuzika. Wewe maskini utanizika nini mimi maskini mimi nina hela. Nikakaa siku ile baadaye nikasema nikaa naogopa. Ndugu zake akanipigia, ndugu yetu akifa kwa lolote ile utadili na wewe. Nikasema mimi napambana na mtu ambaye ana pesa, ana nguvu zingine. Mimi simjui mganga, sina nguvu zingine, sina pesa. Nitapotea. Sawa? Ndo hapo sasa mimi mwenyewe tu nikaamua, kwa nini nisifuate nyendo za mamangu? Mamangu alikuwa ananiambia hivi. Mungu amenitoa hivi, kwa nini nisimtumikie? Alafu kitu kingine, mimi nipo mdogo kanisani, nishasimama kwenye madhabahu nikasema nitakuja kuwa mchungaji.
Ulienda vipi kanisani kwa Masanja?
Mimi nilianza tu, nilikuwa nataka nitafute kanisa ambalo mimi nitaweza kusali. Kwa hiyo sikuwaza kabisa kwa Masanja hata siku moja. Kwa sababu mimi nilikuwa namuona kama ni mchungaji muuni, kama unavyomuona watu wengine wa nje. Sawa? Kwa hiyo sikuwahi mfikiria. Mimi tu nikasema nabadilisha tu maisha yangu, nafuta posti zote za Easter, nitakuwa naimba gospel, nitakuwa naenda kanisani ambako najisikia siku hiyo kuenda. Sawa?
Kanisa lolote kwa maana hiyo.
Lolote, lakini lisio sijui la maupako maupako la nini sitaki. Ila lolote ile ambalo linamtumikia Mungu katika roho na kweli, nitaenda. Kwa hiyo mimi nimetoa hiyo gospel yangu, nina mkataba na wao wa Vitasa, naenda kwenye ngumi nakutana na Masanja. Akanikuta pale kama Mungu tu, akanisalimia, akaniambia, Auntie Lulu binti yangu nakuonaga mtandaoni, mtumikie Mungu. Hajui mimi nawaza nimeshafuta kila kitu, nataka kubadilisha nini? Maisha, lakini mwenyewe nashindwa. Unajua kuna namna bila Mungu huwezi. Unatamani lakini kuna vitu vingine nakwambia, kwa hiyo unaacha uambasada kwenye mabao unapewa kesi fulani, unajua? Kwa hiyo huwezi. Nikamwambia siku ile pastor, natamani na nimetoa gospel yangu, akasema nitumie WhatsApp. Nikamtumia WhatsApp, akasema ni nzuri kwa mwanzo, lakini nitakupa mwalimu atakufundisha vizuri kuimba, nitakulipia collab baadhi ya wasanii wakubwa wa gospel, nitakulipia studio. Nikamwambia sawa, akasema lakini mtumikie Mungu katika roho na kweli. Nikamwambia nitakuja. Nikamwambia mpaka rafiki yangu pembeni, bwana twende tukapoteze tu muda pale hamna kanisa.
Oh.
Nilimwambia hivyo kweli. Pale hamna kanisa wala hamna mchungaji, ile kanisa la wahuni tu twende. Nilivyoenda pale, huwezi amini, nikakutana na Mungu. Umeelewa? Nikakutana na Mungu mwenyewe, afu nikakutana na lile somo ambalo kama nafundishwa mimi kuanzia kupigana vita vya roho sio vya mwili. Kuanzia kuishi na watu, kugombana na watu. Nilifundishwa kama mchungaji aliniandikia mimi maisha yangu yote.
Kila anachohubiri unaona kinakuhusu.
Kila anachohubiri ni cha kwangu na kinanifundisha. Umeelewa? Nikajifunza kwanza kwenye mimi nipanda kuimba ile nyimbo yangu tunaizindua pale, mwenyewe nilishindwa kuimba, nijuta nalia tu naomba, nilianza kuomba hadi kunena kwa lugha. Umeelewa?
Automatical.
Yaani mimi mwenyewe tu nililia mpaka nilitolewa pale, nimeshikwa hivi mikono siwezi.
Ulikuwa na rafiki yako?
Nilikuwa tuna watu pale pale kanisani niliwakuta.
Oh, okay.
Kwa hiyo pale pale mimi nikakutana na Mungu, nikasema kumbe naweza kubadilika. Ndio nikaanza kumwambia, mchungaji akaniita ofisini, nikamwambia baba, mimi nahitaji kubadilika sana. Umeelewa? Yaani kuna vitu nahitaji, yani Masanja, nahitaji ushauri sana na vitu sana.
Ambaye ni Masanja.
Na vitu vingi navipitia, afu ni mdogo, vitu vingi vigumu. Afu mimi ndio nimekuwa sasa kama ndo nguzo. Akaniambia chochote kile mwanangu, wewe fanya nini? Niambie. Alichoniweza akaniambia jiunge na kwenye kwaya. Maana hapo tayari ameshanibana muda wa kwenda kufanya mambo yangu mengine. Sawa? Na mimi hapo nimetoka pale nikachekiwa na ambassador wa pombe moja hivi. Akanitajia dau kubwa sana. Huwezi amini. Alafu ananitajia ile ndani na 300,000. Alafu ile dau mtu anakuambia kwa wiki mbili milioni 3. Sawa? Nikasema sio nichukue, nitamwambia mchungaji nilifanyaga muda mrefu. Sio nifanye nini?
Udanganye tu.
Sauti inaniambia utakuwa unamdanganya Mungu au unamdanganya mchungaji. Unaifanya kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya mchungaji. Nikamcheki baba, hapa nimechekiwa na ambassador huu wa pombe na wa hivi. Akasema mwanangu, yote nishafundisha, nishakwambia Jumapili. Kuna majaribu yanakuja ili uyavuke kama Ayubu. Inabidi uyavuke ili ushinde. Ukikataa ile hela Mungu anajua wewe unafanya nini? Unamtumikia kweli.
Namtumikia kweli.
Utapata matangazo mengine mazuri. Mwachie Mungu afanye kazi yake. Kanisi pale. Nikamwambia baba sio nafanya, nikamdanganya. Nisha saini. Hata yeye hajui kwamba nilimdanganya.